Na kwingineko, muungano wa makanisa humu nchini kwa ushirikiano na shirika la Wheels for World wameitaka serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kuwa mijengo yote inayotoa huduma kwa umma inajengwa kwa njia ambayo itatoa mazingira mema kwa watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile. Collins Akaliba ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Kulingana na Askofu Benson Liru ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kibabii, watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile wanapitia changamoto mingi kufikia afisi za umma katika baadhi ya mijengo ambayo haikuzingatia sheria iliyowekwa wakati wa ujenzi, huku akitaka taasisi za umma kuhakikisha watu hao wanapata usaidizi kulingana na mahitaji yao.
Hii ya mijengo ambayo imefanya ambayo haiko friendly, kwa Kiingereza tunasema friendly. Tuseme kama mtu na ulemavu kama mimi, napata wanaweka stairs. Sasa sehemu kama hizi zinaweza kuzuia kwa sababu ya stairs, nikashindwa hata kufika hata kwenye washrooms kwa sababu mwenye alijenga hakujua ya kwamba mtu wa ulemavu pia anaweza kuja pale. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba wale wanaofanya ujenzi wache tufanye hizo buildings kiwa friendly kwa mtu aliye na ulemavu. Na hata institutions, kuna wale ambao labda hawezi kuongea mambo ya sign language, tuwe na vitu ambavyo vitasaidia ili mtu aliye na upungufu fulani akifika mahala pale aweze pia kuona kwamba yeye ni mtu wa kawaida kama wengine. So I request that buildings be also made friendly, be accessible, ili mlemavu asione ya kwamba labda yeye hatambuliwi kama mwanadamu.
Aidha, mkurugenzi wa muungano wa Inter-Christian Fellowship Mission Solomon Nabie amedokeza kuwa ipo haja ya watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile kupewa kipaumbele haswa katika utoaji wa huduma serikali, huku akitaja kuwa muungano huo umeweka mikakati ya kutambua watu wa aina hii na kuwasaidia kupata huduma hitajika.
Na kwa kaunti yetu kama Bungoma hivi, sisi kama ICFM tuko na structure ambaye inatuwezesha sisi ku identify, kutambua hawa watu kutoka mashinani katika vijiji, na tuko na vikundi ambao tumetrain katika mpango wetu unaitwa Bethesda Pool Program, ambayo inaangazia kuwezesha watu wa community kutambua hawa watu katika kila kijiji na kuweza kutupatia hii sisi orodha yao, na tukishajua pahali ya wapo tunatuma experts to go kwenda kufanya assessment ili waweze kubainisha ulemavu aina gani ndio watu wako nao na wanahitaji msaada wa aina gani wa kuweza kuwawezesha ili waweze kuimprove hali yao.
Wakati huo huo, serikali imetakiwa kutoa adhabu kali kwa wanaume ambao wamewanajisi watoto wenye changamoto za kimaumbile, huku kaunti ya Bungoma ikitajwa kuwa imerekodi visa vingi vya wanaume wanaonajisi watoto hao, wengine wao wakiwa wenye uhusiano wa karibu nao.
Ningependa kuongea tena juu ya watu ambao ni watu wa kawaida ambao wanachukulia wasichana kama hawa na kuwanajisi. Ningependa serikali ikaweza kuweka bill ambayo inaweza kuwapanisha hao watu ili wasiwahi rudia tendo kama ile. Na yeyote yule ambaye anapatikana najisi wasichana ambao wako na ulemavu awe anapata adabu ambayo itamfunza na ifunze wengine tena kama yeye. Na watu kama hao wanapokwenda shuleni kusoma, kuanzia shule ya chini ya chekechea mpaka university, shule hizo zinatakana kujenga buildings ambazo ziko disability friendly, ili wakati wanapata wheelchairs kama hizi wasiweze kuwa wanategemea wengine kuwasaidia.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Collins Akaliba.